Mm.
Yeah, because we don't want to see people suffering from trauma, people suffering from I don't know what and what and what, whereby truly, anyway.
What would you say, Tilda?
Even I don't know what to say.
Mm-hmm.
Because hapa wa mimi nikaa nimecatch feeling ya hii abduction.
Mm-hmm.
Kama yani ni ile ni mtu mmoja ametolewa, au watu wamedecide huyu atoke, wale wamebaki watarudi venye huyu amerudi, at least ameonekana anapumua, ama watarudi.
Mm. Mm.
Yani hapo ni sasa, unajua hiyo ndio kitu inakuwa kwa akili ya watu right now. Huyu amepatikana hosi, anatibiwa whatever, hata you don't know ni nini anatibiwa, atapatikana ako na ugonjwa gani. This is so painful to hear these stories about abduction every time.
Mm-hmm.
Lakini sasa ni sisi Kenyans tukue sasa ni kukua keen.
Mm.
We have to take care of ourselves by ourselves. Yani ukiona mwenzako, ukiona kuna shida mahali, wewe sasa ndio inafaa ukue ni kama yani tujilinde sisi wenyewe, wenyewe kwa wenyewe tu hivyo.
Mm.
Kama government yezi tunawaeka pale,
Mm.
yani watusaidie in some things that we cannot do, but wametuonyesha is like they cannot do for us. Maybe they are doing only for their families or for those people whom they know.
Mm-hmm.
For our government right now, like Kenyans, we just have to take care of ourselves. Yani ukiona ndugu yako maybe anaenda kuanguka kwa mtego mbaya, try just to warn him or her, usiende hivi, pita hivi, usifanye hii, fanya hivi, ndio at least kuna vitu zingine zitapunguka tukisaidiana tu wenyewe kwa wenyewe tu hivyo, saving lives by ourselves.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At least unajua kama umeona kuna mtego mahali ama umesikia kafununu mahali, utaenda uambie huyo mtu, nimesikia mahali fulani fulani, wewe usimess na hiyo place, we pita hivi. Na bro, nakwambia, na usiassume mtu mwenye ako na akili akienda hivyo atafikiria hizo words na arudi nyuma aone kweli hapa.
Mm.
Kama most like, but most of the people walikuwa abducted kwa, is it maandamano, si ndio?
Yeah, and many of them were killed from Maandamano, and others were abducted later.
Most imekuwa maandamano. Yeah.
Mm-hmm.
Sasa kitu kama hii ya maandamano, hiyo ni wale tu watu wanajua tutaenda tushike fulani.
Mm. Mm.
Cause ni walikuanga watu specific. Tunaenda ni fulani na huyo mtu tu ndiye anakuwa targeted. Na anaenda. Mtu fulani mmekuwa tu naye ameenda.
Mm-hmm.
Hawakuwa wanachukua tu watu randomly.
Mm-hmm.
Juu sijasikia kama mtu kusijui from where amechukuliwa. Watu tu wenye wanaonekananga mostly wamekuwa wakichukuliwa tu, wakichukuliwa tu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata baada ya maandamano bado tu wale tu,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu tu from, yani mtu tu mwenye unajua mpaka mtu na, hey, kwani ni fulani amekuwa amepotea ama ameenda wapi ama sijui amepatika ama.
Mm-hmm.
Sasa ni sisi, my friends, wherever you are, hata kama hujui mtu unamuonanga tu,
Mm-hmm. Mm.
ukiona tu akiingia kwa mtego mwambie, mwambie hii mtego umetegewa pale hapo.
Mm-hmm. Washa. Babu washa hapo mbele sio pazuri. Mm-hmm.
Yani tujisaidie tu wenyewe. Like right now to believe government ama kutrust government anymore is a nothing thing, cause wanatubetray na ni kama wanatutumia somehow, lakini wanasema tusitumie hiyo kitu wanatutumia. Mtu atauliza wanatutumia. By the way ni kama wanatutumia anyhow, lakini serikali yetu ilifika mahali ikapoteza mwelekeo kabisa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
It doesn't take care of its own people.
Our needs.
Yani hawatuangalii, hawatutazami tena, hawatufikirii, yameshakwisha sababu washakipata kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Ati mapenzi yale ya kwanza yameshaisha. Walikuwa wanakitaka wamekifuata.
So Kenyans, just take care of yourselves. Mkiambiwa muende maandamano, angalia yule ulienda na yeye, umerudi na yeye.
But they
Ama mkitembea mfulani, make sure mtu asiitwe aende kando.
kando kufanyani.
Tunaenda wote, utuambie.
Mm-hmm.
Ama nyi ongeeni, mimi nikiwa busy wapi kwa simu.
Lakini sasa na wewe unakaa so ikienda.
Unakaa rada.